Watu wa Mungu popote mulipo ulimwenguni nzima, na wasalimu katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristu, akiwa mwamba na mkombozi wetu. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, anakuja kusema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Wapendwa, tengenezeni njia ya Bwana popote mulipo ulimwenguni nzima. Tengeneza njia ya Bwana, tengeneza njia yako mpendwa. Maandiko inapokuambia utengeneza njia ya Bwana, ni njia zako tu njo uzitengeneze. Tengeneza njia zako bado ungaliki hai hapa duniani. Tengeneza, andaa safari yako bado ungaliki hai hapa duniani, kwa kuwa duniani sote ni wasafiri. Sasa hii safari tunaoelekea ni safari ya kwenda mbinguni, na katika safari hii kuna mambo mengi sana, kuna vitisho, kuna vizuizi, kuna mambo mengi ya kuturusha nyuma. Mpendwa, ndiyo maandiko inakuja tena kukuambia tena siku ya leo. Neno la Mungu linakuja kukushauri, tengeneza njia zako, andaa safari yako bado ungaliki hai. Andaa safari yako mpendwa, mtu wa Mungu, andaa safari yako. Baba, andaa safari yako bado ungaliki hai hapa chini ya jua. Mama, andaa safari yako bado ungaliki hai hapa chini ya jua. Kaka, andaa safari yako bado ungaliki hai hapa chini ya jua. Dada yangu, andaa safari yako bado ungaliki hai hapa chini ya jua. Acha njia zako zote zisizompendeza Mungu. Acha tabia yako yote mbaya isiyompendeza Mungu. Muonekano wako wote mbaya usiompendeza Mungu. Ndugu yangu, dunia hii tutaiacha muda wote. Dunia tunapita, sote ni wapitaji. Lakini tujue tuna safari yetu, tuna agizo, tuna ahadi. Tuna ahadi yetu wapendwa, watu wa Mungu, tuna ahadi. Na ahadi yetu tu ni uzima wa milele. Na hiyo uzima wa milele tutaianzia tuko hapa duniani. Tutaiandaa tu ngali hapa tuko hapa duniani kwa kukimbia uovu, kukimbia dhambi, kukimbia tamaa yote ya mwili, tamaa yote ya dunia. Maana neno la Mungu linasema ukipenda dunia na ukipenda mwili na tamaa yake, kumpenda Mungu haiko ndani mwako. Ndugu yangu, dunia hii tutaiacha siku moja. Andaa safari yako popote ulipo mpendwa. Baba, andaa safari yako. Angalia, chunguza mwenendo wako peke yako. Oh, kila mmoja anajua mwenendo wake, anajua tabia zake, anajua njia zake anazozitembelea hapa chini ya jua. Ndugu yangu, kama unajua njia zako zote zimshuhudia huyu Mungu, njia zako zote ziko mbali na huyu Mungu, ndugu yangu, acha bado mapema. Acha hizo njia ziovu, kimbia hizo njia ziovu, achana na hizo njia ziovu. Kama matendo yako yote unayoyatenda hapa duniani bado unajua matendo unayoyatenda impendeze Mungu, ndugu yangu, badili matendo yako, badili mwonekeo, badili tabia, badili hali yako ya kuishi, badili hali yako ya kusema, badili hali yako ya kuona mambo, badili hali yako ya kutafakari mambo, badili hali yako yote ya kuona mambo gisi ilivyo. Mpendwa, acha dunia, acha dunia na tamaa yake tu, dunia itapita na tamaa yake. Acha wanaoipenda dunia, ndugu yangu, waipendi, lakini kuna siku moja watajuta. Mtu uliyempokea Yesu kuwa mwamba na mkombozi wako, ndugu yangu, kwa safari ya wokovu, wokovu uliachukua ni mzuri, uliompokea Yesu ni mzuri, uliobatizwa mara ya pili ni mzuri, bali sio tu ubatizo ama kumpokea Yesu ndio itakufanya ufike mbinguni. Yeye itakufanya kufika mbinguni ni matendo unayoyatenda, ni tabia unayoyaishi, tabia unayoyaishi hapa duniani, mwenendo unaotembelea, hali yako yote ya kuishi hapa duniani ifanane na huyu Yesu, ifanane na huyu Yesu mpendwa. Ikimbie uovu, ikimbie dhambi, ikimbie tamaa yote ya mwili, tamaa yote ya dunia. Ndugu yangu, tunakimbizana na mafanikio, tunakimbizana na miujiza, tunakimbizana na mabaraka, tunakimbizana na kutabiriwa. Yote yale ndugu yangu hayatatusaidia kitu. Yote hayatatusaidia kitu. Yatakayotusaidia ni njia ya wokovu, ni njia ya kukimbia dhambi, njia ya kuacha dhambi, njia ya kujitenga na dhambi, njia ya kuchukia dhambi, Njia ya kusirikia ushetani, uwe na hasira na dhambi yote inayoitwa matendo maovu, ndugu yangu, yakimbie. Tabia yako yote maovu, mwenendo wako yote unayokushuhudia ndani mwako, rohoni mwako na mwilini mwako, ndugu yangu, yaache kama imtukuze Mungu. Ndugu, ishi kwa kumtukuza huyu Mungu, ishi kwa kumtambua huyu Mungu kuwa mwamba na mkombozi wako na mwokozi wa maisha yako kila siku ya kuishi kwako hapa duniani. Ishi kwa kuitafakari matendo makuu ya Mungu. Ishi kwa kuyafanya kazi ya Mungu kila siku ya maisha yako. Dumu kwa kuomba usiku na mchana, ndugu yangu. Dumu kwa kusoma neno la Mungu. Dumu kwa kufunga. Itakusaidia kwa kuepukana na nguvu zote za kishetani na tamaa ya mwili na tamaa ya dunia. Unaposogelea Mungu, naye Mungu atakukaribia, atakutia nguvu yake na atakujaza na nguvu yake na atakujaza na rehema yake na fadhili zake zitakuwa pamoja nao popote. Ndugu yangu, itakuepusha na njia ya uovu, itakuepusha na njia za dhambi, itakuepusha na tabia yote mbaya unayo, tabia yote ya chuki, tabia yote ya fitina, tabia ya kutukana wengine, tabia ya kiburi, tabia ya uchawi, ya ulozi, ya uaji, ya kutakia wengine mabaya, itakuepusha. Ya ulevi, ya uzinzi, ya uasherati, itakuepusha ndugu yangu. Ya uzulumati, ya kudhulumu wengine, itakuepusha ndugu yangu. Dumu katika huyu neno la Mungu, kwa kusoma neno, kwa kuomba, kwa kukesha kila siku, kwa kufunga na kwa kutafakari matendo makuu ya Mungu kwa maisha yako, na kutafakari kazi ya msalaba, na kutafakari yale Yesu aliyoyafanya hapa duniani. Alisema tu, acheni dhambi zenu, acheni dhambi zenu, kimbieni uovu na ubaya, mujitenge na uovu ili mupate kuishi, ili mupate kuishi. Dhambi yote inaua ndugu yangu, dhambi inaua, dhambi yoyote ile. Hakuna dhambi ndogo na dhambi kubwa. Dhambi yoyote unayoyafanya, jua inaua ndugu yangu, na yote unayoyafanya duniani, jua yote ni faida yako. Utalipwa kwa yale yote unayoyafanya. Kwa tabia yako nzuri utalipwa ndugu yangu, na kwa tabia yako mbaya utalipwa. Yote mazuri unayoyafanya utalipwa, na mabaya yote unayoyafanya utalipa, ni faida yako ndugu yangu. Neno la Mungu linatushauri tukimbie dhambi, tukimbie uovu, tuachane na tamaa za dunia, tuachane na tamaa ya mwili, tuachane na kukimbizana na mafanikio, kukimbizana miujiza na kutabiriwa na kutolewa kwenye laana. Tumtafute huyu Mungu, bado anapatikana. Tafuteni Mungu, bado anapatikana wapendwa, popote pale ulipo ulimwenguni nzima, watu wa Mungu, mumutafute huyu Mungu, bado anapatikana. Muda unakwisha. Kuna siku utatafuta hii neno hautaiona tena milele. Utatafuta watumishi wa kutilia mikono wakombee, kamwe hautawaona milele. Mambo neno hii inaenda kuelekea mwisho. Yesu anakuja mpendwa, ndugu yangu, Yesu anakuja. Baba, mama, dada, kaka, dumu kwa kumtafuta huyu Yesu, kwa kukimbia uovu, kukimbia dhambi. Yesu anakuja, Yesu anakuja. Dunia hii inaelekea mwisho, tunaelekea mwisho ndugu yangu. Angalia njia zako, kimbia uovu, kimbia dhambi, kimbia tamaa yako yote ya mwili, tamaa yako yote ya dunia, mambo yote isiyompendeza Mungu, isiyomtukuza Mungu, uyaache ndugu yangu, ili siku moja uishi milele na huyu Bwana, uishi milele na huyu Yesu. Mpendwa, popote ulipo, popote ulipo mpendwa, mtu wa Mungu, tafakari njia zako, tafakari mwenendo wako, tafakari tabia yako, matendo tunayoyafanya kwa siri na kupasuka kwa siri, yote unayoyafanya kwa giza, jua yataweka hadharani siku moja, na yote ufanyao kwa siri, jua kuko yule anayekuona na anayejua sirini, ni Yesu Kristu anayekuona ndugu yangu. Hakuna siri hapa duniani. Utanificha, utaficha wanadamu, lakini umfiche Mungu. Utakuwa umejidanganya peke yako, utakuwa umejilisha upepo peke yako. Ndugu yangu, acha njia zako ziovu. Baba yangu, acha njia zako ziovu. Kaka yangu, acha njia zako ziovu. Dada yangu, acha njia zako ziovu. Acha usharati, acha umalaya, acha ukahaba, acha ulevi, Acha wizi, masengenyo, acha kuua watu, acha kutakia watu mabaya, acha kutupia watu magonjwa, acha kusirikia watu, acha kuona watu hawafai, acha kuona watu hawatabadilikaka, acha kutukana watu, acha mtu wa Mungu, acha mtu wa Mungu, acha mtu wa Mungu. Ona watu wote, ona watu wote wako sawa. Yesu alituachia upendo, akasema upendo, upendo na sitiri mwingi wa dhambi. Ndugu yangu, acha ndugu yako haiko adui yako. Mama, acha uchawi. Baba, dada, kaka, acha ulevi, acha usherati. Njia usherati ni njia uchafu, njia itakupeleka mbali na uwepo wa Mungu. Njia uzinifu, acha na uzinifu wako. Wewe kahaba, acha kufanya ukahaba wako. Wewe mlevi, acha kulewa. Wewe mwongo, acha kusema uongo. Wewe mzulumati, acha kudhulumu watu. Wewe msharati, acha njia zako za usherati. Wewe mlozi, acha kuua watu, acha kuroga. Mchawi, acha kufanya uchawi wako. Wewe muuaji, acha kuuana. Jua dunia inaelekea mwisho, mwisho inakuja, utalipwa kwa yale mabaya. Kimbia ubaya, tenda mema, ishi mema na ufe na mema kila siku yote ya maisha yako. Umuone Yesu atawale maisha yako, umuite Yesu atawale maisha yako, atawale mapito yako, atawale njia zako, atawale tabia zako, atawale muonekano wako, atawale hali yako yote ya kuishi hapa duniani. Ndugu yangu, achana na njia ya dhambi, kimbia dhambi, kimbia njia ya dhambi, kimbia dhambi yote unayajua, ubaya yote unayoyajua uyaache, uyakimbie. Tenda mema, uishi mema. Ndugu yangu, mganganie huyu Yesu, usimwache huyu Yesu. Ukimwacha Yesu, ndugu yangu, unakuwa umepotea milele. Usimwache Yesu, fanya mapenzi ya Mungu siku zote za maisha yako, ishi mapenzi ya Mungu. Watu washuhudie mapenzi ya Mungu ndani mwako, kwa kuona kwako, kwa mwonekano wako, kwa tabia zako yote, imshuhudie Mungu, imwone Mungu kwenye maisha yako. Mungu wa mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, angalia njia zako, angalia njia zako, angalia njia zako, mtu wa Mungu. Njia kuu ya mwenye haki iko katika Malaki iko katika Methali sura 16 na mstari wa 17 hadi 18. Methali sura 16 mstari wa 17 hadi 18. Tusome katika jina la Yesu, tusikie kisi neno la Mungu linasema. Njia kuu ya mwenye haki ni kujitenga na uovu. Yeye ashikaye njia zake uhifadhi nafsi yake. Unasikia ndugu yangu? Yeye ashikaye njia yake uhifadhi nafsi yake. 18 nasema kiburi hutangulia uangamivu. Yani kiburi, ndugu yangu, mtu wa Mungu, kimbia kiburi. Ni pepo ile ya shetani, pepo ya kusikia neno la Mungu, ya kutii neno la Mungu, ya kuyafanya mapenzi ya Mungu, ya kusikia neno na kuyaona haifai. Hiyo ni kiburi, ndugu yangu. Watu wanafanya wako na kiburi katika neno la Mungu, hawasikie tena neno la Mungu, hawamsikie huyu Mungu, hawasikie mashauri za Mungu. Wao wanangoja tu Yesu aje wafundishe. Mungu akuje peke yake, ashuke awaambie. Ndugu yangu, hiyo yote ni kiburi. Ondoa kiburi, pepo ya kiburi. Mungu anakataa kiburi, anakataa kiburi. Anasema njia kuu ya mwenye haki ni kujitenga na uovu, kujitenga na pepo yote ya kiburi. Kwa kuwa kwenye kiburi iko pepo yote, iko pepo ya uzinifu, pepo ya tamaa, pepo ya mauaji, pepo ya kuona wengine hawafai, pepo ya kuroga wengine, ya uchawi, pepo ya usherati, pepo ya uzinifu, pepo ya ulevi, pepo ya uongo, ya uzulumati, pepo ya ukahaba, umalaya, kwenye kiburi. Hii yote iko kwenye kiburi, kutokutii neno la Mungu. Tii neno la Mungu ndugu yangu, kimbia kiburi, sikiliza neno la Mungu, shika neno la Mungu, tenda maneno la Mungu, ishi katika neno la Mungu na ufe katika neno la Mungu, maana dunia hii haiko kitu. Mwisho yote tu ni mauti. Yote mabaya maovu yote uyafanyao duniani, jua mwisho wake ni mauti.
Na mema yote unayoishi hapa duniani unayoyafanya, jua mwisho wake ni uzima wa milele. Ndugu yangu mpendwa, baba yangu, dada yangu, tafuta uzima wa milele ili uishi milele na Bwana. Kimbia uovu, achana na kiburi, achana na tamaa ya dunia, tamaa ya mwili, yote inaona kumtukuza Mungu huyaache ndugu yangu, ili umuone mkono wa Mungu na uishi mkono wa Mungu na ufanye mapenzi ya Mungu. Lakini ukidumu katika uovu, katika dhambi, kukuzamilia kwenye dhambi, kwenye kiburi, kwenye uaji, kwenye usharati, kwenye uchawi, kwenye kuroga wengine, kwenye kudhulumu wengine, uongo, utetaji, ukahaba, ulevi, mpendwa, popote ulipo, jua utalipwa kwa yale, na mwisho ya yale tu ni hukumu, kwa kuwa dhambi yoyote ile inazaa ni mauti, na baada ya inazaa dhambi yote inazaa ni mauti, na baada ya mauti, ndugu yangu, ni kifo tu ya milele, ni kifo ya milele. Yote unayoyafanya ni faida yako. Fanya mazuri, ishi mazuri na utende mema hapa duniani, na Mungu atakuonekana kwenye safari yako ya wokovu, na Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amena.